Episode 5 inaanzia tulipoishia, lakini kabla tujaendelea ni kuombe ubonyeze kitufe cha subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata simulizi nyingi na nzuri zaidi. Basi kilichoonekana baada ya taa kuzima ni baba akiwa anamuomba samahani mwanaye, akimwambia kuwa ni bahati mbaya tu imetokea. Unanisikia? Lakini hii ni bahati mbaya tu, nitakununulia mdoli, nitakununulia begi la shule, viatu vya shule na uniformu mpya. Unaonekana bado ni binti mzuri. Basi siku inayofuata ametoka shule, mara mtu tena nyuma yake, mlango ukafungwa, binti akashtuka. Mwana akamwambia kaa kimya na uje hapa. Binti akamwambia baba, hapana, usinifanyie tena, nasema kaa kimya. Huku akatueleza kuwa aliingiliwa tena kwa mara nyingine mpaka nikaipoteza heshima yangu. Hakuna mwanaume aliyenishika tena toka kipindi hicho. Sei akamuuliza vipi kuhusu mama yako, alikuwa analijua hili? Bibi akamwambia baba alinikanya nisije nikamwambia mtu yoyote. Na tunaonyeshwa hapa, kumbe alishawahi kupata nafasi ya kukaa na mama yake. Mama yake akawa anamuomba sana amwambie ni nini kinamsumbua, lakini bibi akamwambia niliambiwa nisimwambie mtu yoyote na nilikuwa tayari ninajihisi aibu sana. Binti yangu, haupaswi kuendelea kuficha vitu. Unaiona hii familia ya baba yako ilivyo sasa hivi? Hivi ndivyo wanaume walivyo. Mama akaanza kuzungumza huku akilia, akamwambia sikutaka kuja kukwambia hiki kitu. Akamwambia baba yako alinibaka kipindi bado niko sekondari na nikapata ujauzito. Sikuwa na chaguo zaidi ya kuulea huo ujauzito mpaka kuolewa naye, na wewe ndiye huyo mtoto. Kilitawala kilio tu humo ndani ya isee. Basi huku bibi akamwambia hivyo ndivyo mama yangu alivyobeba mimba yangu. Sei akamwambia pole sana, lakini hii ni aina gani ya familia? Yaani ulikuwa unapitia haya yote na wala hukutaka kuniambia? Bibi akamwambia wala hata usifike huko, nilijaribu sana kukwambia lakini hukutaka kunisikiliza. Ulikuwa bize na simu yako, muda mwingine na kompyuta yako, na kuzingatia mambo ya Shego ni muda wote. Embu jiulize mwenyewe Sei, ni lini ilikuwa mara ya mwisho kunisikiliza mimi? Lini ilikuwa ni mara ya mwisho kuomba pamoja? Na hata kipindi cha mahusiano yetu hatujawahi kuwa na muda mzuri pamoja. Muda wote ulikuwa ni mtu wa kazi tu. Sei akamwambia lakini baby, ulipaswa kuniambia kivyovyote vile. Nilijaribu sana Sei, hakukuwa na mtu aliyejali hisia zangu hata kwa vitu vidogo. Ulimpa sana kipaumbele ndugu yako kuliko mimi muda wote. Sei akaanza kuomba msamaha akimwambia mke wake amsamehe, na yeye alianza kuuhisi uchungu mpaka akaanza kulia aisee. Ah, hii inaumiza sana. Sei alilia vibaya mno akijilaumu kwa aliyoyafanya kipindi chote hicho. Steven akamsogelea na kumwambia, tulikuwa tuko vizuri sana, tulikuwa ni marafiki sana, ulikuwa ni mwanaume wa tofauti kwangu. Sei akamuita mpenzi wangu, dunia yangu, malikia wangu, niangalie tafadhali. Nilikuwa ni kipofu wa hisia zako, ninaomba unisamehe. Ninakuahidi nitakuwa mwanaume mwema. Tafadhali ninaomba unisamehe. Ninakuahidi kukusikiliza na kukupa kipaumbele wewe. Kwa mara ya kwanza tukashuhudia wakikumbatiana bwana. Hii ni ishara njema ya mapenzi mazito walionayo. Basi tukawaona tena wakiongea kwa tabasamu. Jamaa akamwambia ni muujiza sasa tunaongea vizuri. Kisha jamaa akamwambia ninakuahidi nitalifanya hili kwa ajili yako. Kuhusu Shegon ataondoka kwenye hii nyumba. Ni kweli amefanya mengi kwa ajili yangu, lakini hayo yote hayampi haki ya kukuvunjia heshima wewe. Steven akamwambia ndiyo, hii ni familia yetu. Najua Shegon amekufanyia mengi sana. Ana miaka 39 yule. Umeshafanya mengi kwa ajili yake. Jamaa akamuuliza nimfanyie nini sasa? Au nimfukuze tu? Bibi akamwambia hapana, mpatie nyumba kama kweli unataka kumsaidia. Basi bibi akamwambia ninamshukuru Mungu kwa kuyamaliza haya yote yaliyotokea. Nilikuwa nikiomba na kuamini wakati wote, siku moja Mungu ataitengeneza ndoa yetu. Kweli kabisa amerudisha kila kitu ambacho adui alichukua. Kisha akamwambia yani ninavyojisikia sasa hivi ninavyoongea, nimeuhisi upako wa Mungu ukinirejesha kama mume wako. Baby, tunaweza tukaomba sasa. Nakuambia yakaanza maombi hapo. He, haukuwepo, mimi nilitoka mwenzio. Basi maombi yalikuwa ni marefu na mazito sana, waliomba kwa imani vibaya mno, wakiuombea mwanzo wao mpya wa maisha ya ndoa katika jina la Yesu, amen. Nakupenda, nakupenda pia. Basi likachapwa kumbato pale. We mtazamaji, kama una kumkumbatia, kumbatia wokovu tu. Utateseka mpaka lini? Ukose mpenzi na ufalme wa Mungu ukose kweli? Basi baadaye jamaa akamwambia mpenzi, tunatakiwa kuondoka hapa. Bibi akamwambia ni kweli, maana nina njaa, nataka kuondoka. Unaweza ukapiga simu kweli? Bibi akamwambia simu yake haipo hapo, aliiacha kwenye mkoba sebuleni kabla Mr. Gideon hajamleta huku chumbani. Kwani wewe ya kwako iko wapi? Jamaa na yeye akamwambia Mrs. Gideon aliichukua akaipeleka kwenye chaji. Basi jamaa akainuka akaenda kuchungulia nje, akarudi akamwambia, mpenzi, nilikuwa naangalia kama giza limeingia na huu ukimya unatosha sisi kutoroka hapa. Nadhani tayari watakuwa wameshalala sasa hivi, tunatakiwa kuondoka. Basi wakainuka wakaanza kujivuta pale waondoke. Wakasogea mpaka mlangoni pale, bibi akamuita mpenzi, akamwambia mkoba wangu una simu ndani yake, vipi kuhusu simu yako? Tunaondokaje sasa? Kwanza tuondoke hapa.
Nitamuomba baadaye Mrs. Gideon aniletee, na wewe utamwambia Mr. Gideon akuletee. Njoo twende bwana. Sasa hawa nao huku chumbani usingizi umegoma kupita kabisa. Kila mtu pressure iko juu, anaogopa kukamatika. Hawa huku wakafungua mlango wa chumbani wakatoka taratibu. Wakapita sebuleni wakaufikia mpaka mlango wa kutokea. Ili wameufungua tu wakakutana na mbwa wanabweka vibaya mno. Wakaona hiki kizaazaa sasa. Ikabidi waufunge tu mlango. Bibi akamwambia naogopa. Tutafanya nini sasa? Jamaa akamwambia usijali, nitaangalia njia nyingine. Unamaanisha upande wa nyuma? Ndiyo, kupitia nyuma. We subiri hapa, tulia, usio na wasiwasi, niamini sawa. Basi mdogo mdogo jamaa akaanza kujivuta kwenda kuangalia njia ya kutokea upande wa pili. Akaja akatokea upande wa jikoni huku, akaona mlango akausogelea aushike aufungue. Huu nao ukawa umefungwa. Ikabidi aanze kutafuta funguo pale. Kajaribu kutafuta funguo kila kona, lakini hazioni. Bibi huku kajasho kanamtoka, akaanza kumuita Sei. Yaani ana wasiwasi vibaya mno. Akaona aondoke tu amfuate huko huko. Mrs. Gideon alivyoona mume wake amelala, akainuka taratibu akaanza kutoka. Steven naye alipofika huku jikoni akaanza kumuita Sei. Amemuita mara kadhaa lakini anaona haitiki. Anazidi kusogea tu anamuita Sei. Mara ghafla Sei akatokea, akashtuka, akapiga kelele maana hakutegemea kumuona. Mrs. Gideon akashuka mpaka sebuleni. Sasa huku akasikia kama mtu anakuja huku huku alipo. Ikabidi wainame hapa wajifiche. Kweli bana, Mrs. Gideon akaingia huku huku jikoni. Akaja akafungua hapa, akahisi vitu haviko sawa. Kisha akafunga akauliza nani yuko hapa? Akageuka nyuma akaangalia hamna kitu. He, wamesepa bana. Kumbe wamehamia upande wa pili tena. Kwa sisi ambao sio wakishua, hii tunaita ni kujibanza, maana wamevuka level ya kujificha hawa. Basi Mrs. Gideon akachukua cha kuchukua kisha akasepa. Wakawa wameponea chupu chupu bana. Basi na huu ndio ukawa mwisho wa episode 5. E bana, ulikuwa na mimi Mr. Pozzah mzee wa mipozo. Ili kuendelea kupata simulizi hizi, usiache kusubscribe na kuturn on notification bell. Lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Have a good day.